Karibuni bwana.
Okay, ni sawa. Umesikia bwana Lasi?
Ndio.
Nimepata sifa zako mitaani kwamba wewe ni teacher mzuri sana, mwalimu mzuri sana wa English.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Unaona bwana?
Ndio.
Nataka mwanangu aongee Kiingereza huyu.
Sawa sawa.
Umeona, nimekuletea mwanafunzi huyu.
Nimemwona. Sawa.
Apige kimombo ndani ya mwezi mmoja ama ndani ya wiki mbili.
Ndio.
Unaona vizuri eh?
Kuelewa vizuri.
Ehe. Kwa sababu nataka aende shule mwanangu, akishaongea Kiingereza akienda Ulaya apate marafiki wa kizungu.
Hilo limeisha.
Sawa bwana?
Hilo limeisha.
Aelewe how are you? I'm fine na kila kitu.
Sawa sawa.
Na akifaulu huyu vizuri kwenye kozi yake, nami nataka uje unifundishe Kiingereza. Uniingize kozi.
Ndio.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa vizuri.
Ehe. Haya, gharama yake inakuwaje?
Kwanza binti anaitwa nani?
Anaitwa Riziki.
Anaitwa Riziki.
Riziki Kingwendu.
Sawa sawa.
Ehe, gharama yake.
Bwana, gharama yake tuition yangu ninapofundisha kwa siku ni 1000 kila siku.
Kwa kila siku.
Kwa mwezi ni 30,000.
Haina shida hiyo.
Sasa sijajua we mzazi uwezo wako utalipa kwa siku, utalipa kwa wiki.
Mimi nitalipa kwa mwezi mzima.
Kwa mwezi 30,000 itakuwa vema.
Ndio maana yake. Lakini kwanza nione ndani ya wiki moja nione je, mwanangu kozi inamfaa kweli kweli, ndio nakuja kulipa ya mwezi mzima hiyo.
Sawa sawa. Na kingine, kama mwanao bado hajajua Kiingereza, yani hatajua Kiingereza, nakurudishia gharama zako zote.
Ndio.
Serious.
Basi haina shida.
Sawa.
Au sio?
Serious.
Halafu na mie vile vile nikiona mwanangu amefaulu vizuri, basi na mimi nataka nije nipate kozi kutoka kwako.
Anyway.
Unaona bwana, mimi nimpige kimombo, sio kile kimombo cha kuombea maji, kimombo cha kuombea sina namna gani vipi, nataka nipige kimombo cha ndani.
Ndio.
Yaani mwanangu niona amefaulu tu vizuri kimombo, na mimi nakuja kupiga kimombo.
Sawa sawa. Ndio. Mzee, hilo limeisha.
Au sio bwana?
Hilo limeisha.
Mwalimu wa Kiingereza nakuaminia.
Pamoja.
Okay, mwanangu bado mbichi huyo.
Kashafika huyo.
Muangalie vizuri.
Huyo kashafika mzazi.
Mfundishe kila kitu kinachojulikana katika dunia hii. Mueleze hekima za kuishi na watu vizuri, Kiingereza na nini na mambo mengine yote.
Sawa. Nani? Riziki. Sawa. Mimi ndiye mwalimu wako.
Okay.
Sawa.
Haya lasi.
Haya, pamoja mzee wangu.
Okay, mwalimu wa Kiingereza.
Karibu tena. Karibu tena.
Haya mwalimu wa Kiingereza.
Haya baba.
Ajue kimombo huyo bwana.
Huyo kashafika baba. Atajua tu. Riziki, kama hujajua Kiingereza, nitarudisha gharama za mzazi wako. Sawa? Haya, pita ndani nikakufundisha Kiingereza.
Mwalimu, kwani usinifundisha mpaka twende ndani? Mwalimu ndani sina unanifundisha hapa mpaka tuingie ndani.
Riziki, humu ndani ndio kwenye ubao, humu ndani ndio kwenye kila kitu. Sawa mama? Twende. Utajua tu Kiingereza, twende nikakufundishe. Sawa Riziki.
Unasikia bwana Bonge? Nimempeleka mwanangu tuition. Mwanangu anasema baba nataka niongee Kiingereza. Nikasema mwanangu wangu tafutie mwalimu. Nimempata mwalimu anamuita Lasi. Unaona bwana, ndio nimempeleka pale mwanangu. Sikamwangalia ule mtoto akasema, hiki kichwa hiki. Ndani ya wiki mbili, wiki moja anaongea kimombo kama lugha yake ya Kizaramo. Ndio nimemwacha hapo, nikasema no problem. Halafu baada ya hapo mwanangu akifaulu vizuri, na mimi nije unitie kozi. Naona mwanangu anatiwa kozi ya Kiingereza. Na mimi akifaulu akirudi naenda kutiwa kozi ya Kiingereza na Lasi. Basi mwanangu yuko pale. Ananiambia bwana mkubwa huyu, huyu kichwa kampima kamwangalia pana huyu kichwa huyu. Ndani ya wiki mbili, wiki moja kashajua kimombo. Ananiambia basi muache hapa mtoto, no problem, nifundishe kimombo. Naondoka namwambia aingia ndani, nifundishe kimombo. Huyo ameingia ndani ameenda kufundisha na kimombo sasa.
Wewe Lasi unamjua vizuri? Yaani tabia zake unazifahamu vizuri?
Si ndio mwalimu wa Kiingereza?
Tabia zake unazijua vizuri?
Tabia zake? Nimepata taarifa yake bwana. Anajua sana kufundisha Kiingereza. Yaani ana tabia nzuri kweli kweli. Anapiga kimombo yule mwalimu hatari. Mwana akipelekwa pale ndani ya wiki anajua Kiingereza kama Kiswahili.
Sasa mimi mzee Kingwendu labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi napenda niongee kitu kimoja.
Okay.
Huyo Lasi unamjua wewe na tabia unazozungumza wewe na tabia ninazozifahamu mimi ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti. Ndio.
Sasa mimi hapa nikiongea sana unaweza kuona mimi labda sio mtu mzuri na sitaki maendeleo labda ya mwanao.
Na tabia zipi?
Yule bwana tabia zake mimi sitaki nisizungumze. Ile cha kufanya wewe toka hapa hivi ninavyozungumza, toka hapa.
Unamaanisha na tabia za ajabu ajabu, si ndio?
Mimi sitaki niongee, nataka uone mwenyewe kwa vitendo. Toka hapa nenda kwa yule bwana.
Alafu
Utakachoenda kukiona kule ndio utaelewa mimi nilikuwa namaanisha nini.
na watu wanafiki wengi duniani.
Oh.
Ni hivi sasa. Bonge mimi naenda. Lakini nikimkuta mwanangu pale anapigwa kozi vizuri, anatiwa kozi vizuri, anasoma.
Wewe
Bonge nitakuona wewe ni mnafiki.
kozi eh?
Na hutoongea na mimi milele mpaka tunafariki dunia. Yule mwalimu professional yule anafundisha vitu vizuri, professional. Yeah.
Mimi sina maneno mengi. Wewe fanya mguu hapa, toka sasa hivi nenda. Hapo utakachokikuta kule utakuja moja kuniambia.
Anyway, acha.
Safari njema bwana.
Yule bwana alisemwalo lipo. Wewe nikaangalia, lakini nikimkuta mwanangu yuko tare BS Kisebria na comprendre anasoma vizuri, nitakuona wewe bonge wewe ni mnafiki.
Ngoja mjua yule.
Okay, no problem. Ngoja niende kwa raha zangu.
Wewe nenda.
Bonge bonge.
Ah!
Maneno mkuki. Bado leta unafiki mkuta mwanangu anasoma.
Wewe nenda huko ukamkute huko vizuri.
Kweli? Ndio namfundisha tusheni mwanangu humo ndani. Nasikia kwa mbali sijui nini na nini. Mwalimu wa mwalimu. Mwalimu wa tusheni, mwalimu wa kimombo. Mwalimu. Vipi? Sasa mbona umetoka na ganga? Ndo tusheni ya mwanangu.
Alikuwa anafundisha mwalimu tusheni.
Mtume roho yangu. Hizo nguo za shule ziko wapi mpaka unatoka na ganga? Kweli kweli kuna tusheni humo ndani kweli?
Ndio baba, ipo anafundisha vizuri.
Wewe mwalimu wako yupo? Hebu mwite.
Mwalimu Yasi.
Ah, karibu mzazi.
Wewe baba wewe.
Eh, baba.
Wewe kweli mwalimu wa tusheni kweli wewe?
Yeah, nishamtia kozi mwanao. Hata hivyo mwae kufika, nilikuwa naendelea kumtia kozi. Ehe.
Ama kweli umemtia kozi mwanangu. Jamani. Haya ndio kozi gani? Unafanya kozi mwanani? Ndio hivi kozi hivi. Umeingia na uniform au umetoka hivi?
Baba.
Kudadadeki walai. Ndio kozi hiyo eh? Kweli ulikuwa unamtia kozi mwanangu.
Eh.
Amekutia kozi eh? Unaelewa Kiingereza? Okay, how are you?
Ila mimi bwana, mimi naona hata sielewi bwana. Unaniambia nini?
Wewe lasi yake wewe lasi wewe ulishapata habari yako. Kumbe alikuwa anasema bonge, kumbe ni ya ukweli.
Mimi nishamtia kozi mwanao Kiingereza. Na hata hivyo wewe umewahi, nilikuwa naendelea kumtia kozi mo ndani.
Wewe huna lolote wewe. Alioniambia bonge kumbe ni kweli kabisa. Wewe mwalimu huna lolote. Wewe ni malaya unatuharibia watoto zetu. Wewe ipo siku utakuja kufungwa wewe. Utafungwa kifungo kibaya. Mwalimu gani eti mimi mwalimu? Mimi mwalimu wa Kiingereza, mwalimu wa Kiingereza wewe. Wewe mwenye sura kama za Zinga Bebele wewe.
Ndio. Ndio mimi mwalimu.
Utakuja kuona mwanangu. Ha, tuondoke. Hakuna chakozi wala ni mpuzi. Tuondoke hapa. Mwanangu tuondoke. Hamna lolote boy. Tuondoke twende.
Baba
Nini?
Usifanye hivyo.
hamna.
Nini hamsema nini?
Baba, nataka niendelee kuendelea kusoma baba na masomo yangu.
Sikiliza bana. Eh.
Wewe mjinga, kuna masomo ndani.
Ndio.
Masomo ni ujinga tu ndani, upumbavu unaendelea. Hebu twende huko pumbavu wewe.
Sikiliza mzee.
Nini?
Hata mwenyewe nataka nikakutie kozi ya Kiingereza ndani.
Wewe unawazimu wewe mwanangu, mtie kozi mimi nitie kozi na hebu niache huko.
Twende nikakutie kozi.
Niache bwana wewe. Mtie kozi baba yako wewe. Twende. Pumbavu